Wangu, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, mara namuona raha yangu, aniletea malaika wananilinda, taokoka. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru.
Wow, ni wimbo mzuri sana wake Mtume Alexander Jonde, wimbo ujulikanao kama Habari Njema, Habari Njema. Hapa ni Githima kia Amba 99.9 FM. Masaa haya ikiwa hivi sasa ni saa 12 kasoro dakika 9 peke yake. Leo ni siku njema ambayo ni siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu sana jioni njema ya leo katika ibada yetu. Hii ni kipindi ambayo inajulikana kama Sauti ya Neema, tukiwa naye mtumishi wa Bwana anayejulikana kama Reverend Peter Njihia kutoka kanisa la Greater Works International kule eneo la Githunguri Utawala, na amekuwa akituletea neno la Bwana na mafundisho mazuri sana na kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji, ninakualika jioni njema ya leo na ili tukaweza kupelekana na wewe kwa muda wa lisali moja lijalo, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa. Ingia pale katika Facebook Live Githima kia Amba Live page, ingia pale. Ukifika pale kile huwa nakuomba ni ya kwamba uwe unashare kabisa kabisa, na ili uwe unasaidia mtumishi wa Bwana akaweza kufikia watu wengi zaidi zaidi, na najua kwamba watu wengi wanaendelea kusaidika na kubarikiwa na haya mafunzo. Kwa hivyo ingia pale ushare kabisa kabisa na utakuwa umebarikiwa, na pia utuandikie ujumbe wako pale ama your comment, nitaweza kuisoma vizuri sana sana. Ama pengine uko na swali lolote, pengine uko na maoni yoyote, unaweza andika pale, ama pia katika namba yetu ambayo ni ya ujumbe mfupi ambao ni 0708 302 580, 0708 302 580, na utakuwa umebarikiwa sana sana. Mimi jina langu naitwa Mwangi wa Video, na Yesu ni Bwana. Na mshukuru kwa sababu ya siku ya leo na wakati huu ambao ameweza kutupa na ili tukaweza kufanya hii kazi aliyotuaminia. Kwa hivyo mahali popote ulipo, karibu sana. Sasa moja kwa moja nitaweza kumkabidhi mtumishi na ili sasa tukaweza kuendelea vizuri sana. Reverend Peter Njihia, mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu ni mwema.
Amen.
Amenilinda.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa ukuu wake.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana likaweza kuinuliwa na karibu sana.
Amen. Amen.
Asante sana kwa kuwa unafanya kazi nzuri ya kutuletea mafunzo.
Yes. Amen.
Na watu wamekuwa wakicomment sana wakiongea ambao tulikuwa unatufunza wiki iliyopita na nguvu ya maneno, na nashukuru sana.
Naam. Ehe.
Mungu wetu akubariki sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati huu na kukaribisha ili sasa ukaweza kusalimia msikilizaji, mtazamaji, ili Tukaweza kuomba, tukaweza kuanza moja kwa moja.
Naam.
Karibu sana.
Asante. Basi msikilizaji wangu na unayenitazama, karibu sana katika masaa haya ya neema, kipindi cha neema unayoletewa nami mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Great Works International. Tuko pale Githunguri ya Utawala, opposite Automat Supermarket. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Kaa tayari kwa sababu leo tutachambua mambo mengi.
Wow.
Amen.
Tufungulie katika maombi.
Basi acha tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa tena kuwa kwenye studio hii na kushukuru Mfalme.
Asante Yesu.
Naomba Roho wako Mtakatifu akachukua usukani, akatufunze, akanene nasi.
Yes.
Tunaomba kwamba Bwana utafungua maisha yetu. Yeyote anayenisikiliza kutoka kwenye redio yake na hata kunitazama, maisha yake yatabadilika.
Amen.
Baba, asante kwa nafasi hii ya kipekee. Roho Mtakatifu akatawale. Kwa jina lako Kristo tumeomba.
Amen, amen.
Amen, amen.
Karibu sana Reverend. Sasa ni wewe huko, tukaweza kuendelea sasa.
Hallelujah. Basi msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji, popote ulipo, karibu tena na kukaribisha katika masaa haya ya neema, tunapoendelea na somo letu nguvu ya maneno. Ila leo tunataka tuangalie, ndugu yangu Mwangi, maneno jinsi yanavyotiwa nguvu katika madhabahu.
Aha. Katika madhabahu.
Sasa leo hii nataka niweze kumsaidia mtazamaji na msikilizaji wangu kuweza kuelewa madhabahu.
Ehe. Aha, kuweza kuelewa madhabahu.
Kuweza kuelewa madhabahu kwa sababu watu wengi na katika kipindi tunachoishi wengi hawaamini mambo haya.
Ehe. Mhm. Ehe. Mhm.
Na mimi hupenda kusupport vitu ninavyofunza kupitia maandiko na pia kuhusu my personal experience, yale mambo ambayo nimeyapitia.
Kupitia maandiko. Aha, yale bao umepitia. Mhm.
Na somo kama hili sio vitu ambavyo mimi nimeamka tu nikaanza kufunza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni vitu ambavyo kuna mambo niliyapitia, na nilipoyapitia mambo yale ndipo Bwana akaweza kunipea huduma hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
You see, watu wengine wanafunza for the sake ya kufunza, lakini hawajapitia mambo mengine.
Ni kweli. Right.
Kwa hiyo inakuwa tofauti na mtu ambao amepitia jambo, anaelewa jambo lile.
Aha. Mhm.
Sasa nataka nikusaidie msikilizaji wangu ukaweze kuelewa madhabahu.
Mhm.
Kwa sababu ndugu yangu Mwangi, madhabahu, maisha ya mwanadamu imefunganishwa ndani ya kitu moja kinaitwa madhabahu.
Aha. All right. Mhm.
Yaani iwe huyu mtu ameokoka hajaokoka, yani ako ndani ya kitu kinaitwa madhabahu.
Mhm. Aha, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ni kama ako kwenye shuba kinaitwa madhabahu ndani ya ehe.
Exactly. Ako kwenye chumba ambacho kinaitwa nini?
Aha. Madhabahu.
Madhabahu.
Yes.
Sasa anything inamuhusu inahusika na madhabahu.
Mhm. All right.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Madhabahu ni nini?
Mhm.
Madhabahu ni mahali pa ibada.
Mahali pa ibada.
It's a place of worship.
Right. Mhm.
Sasa inategemea unaabudu nini ama ni ibada gani.
Ehe. Ni ibada gani?
Kwa hiyo mahali popote, hata kwa nyumba yako unapiga magoti ukiomba, pale ni mahali pale ni madhabahu.
Mhm.
Kwa hiyo inategemea unaabudu nani.
Mhm.
Ndugu yangu Mwangi, kuna wasikilizaji wanaotazama hapa nje, kuna wapendwa wengi ambao wametengeneza kwenye kona za nyumba zao wameweka tu vitu.
E. Mm. Mm.
Niliwahi enda nyumba fulani ya mpendo fulani, nikaenda kakuta pale kwa kona kumejaa masanamu.
Ehe. E. Ehe. Haya, kwa nyumba yake ndani.
Exactly, na mairizi, not irizi, rosari na nini.
Aha. Mm, mm.
Na kuna kabakuli kamaji, anasema ni maji taka, vitu vingi.
Takatifu. Aha.
So huyu mtu licha kwamba ni mlevi, anaheshimu pale
Ehe. Ehe. Oh, aha, aha.
kwa sababu ni wa dhehebu fulani.
Eh.
Kwa hiyo yeye akitaka kuomba Mungu wake lazima aende kwa madhabahu yake.
Mhm. Aende pale kwa madhabahu yake.
Sasa kila mtu ana madhabahu.
Ehe.
Sasa madhabahu ni mahali ulimwengu wa kiroho ukutana na ulimwengu wa kimwili.
Mhm. Mhm. All right. Mhm.
Sijui kama tumeelewana msikilizaji.
Kabisa.
Madhabahu ni mahali ulimwengu wa rohoni unakuja kukutana na ulimwengu wa kimwili.
Ehe. Wa kimwili huu. Mhm.
Kwa sababu wakati unapoingia kwenye madhabahu inategemea unaomba nani na unamwabudu nani.
Mhm. Ehe. Mhm. Unamwabudu nani?
Sasa hamna ibada, ndugu yangu Mwangi, ambayo inaweza kuwa effective without an altar.
Right. Mhm. Mhm.
Na ndio hatutasoma hii leo, but Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, Paulo anasema itoeni mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu.
E. Mhm. E. Kama dhabihu. Mhm. Yes.
Sasa dhabihu inatolewa wapi?
Aha. Mhm.
Dhabihu inatolewa kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu. Mhm.
Sasa pale ni mahali ulimwengu wa roho unakuja kutana na ulimwengu wa kimwili.
Mhm. E.
Sasa kama ni upande wetu wa kiungu, tunasema pale ndipo mahali Mungu anakuja kukutana na watu wake.
Mhm. Mhm. Na watu wake.
Kama ni upande wa ufalme wa giza, hapo ndipo ufalme wa giza unakutana na yule anayefanya ibada pale.
Mhm. Okay. Mhm.
Ndugu yangu Mwangi, hamna ibada bila madhabahu.
Mhm.
Hakuna maneno ambayo yanaweza kuwa na nguvu bila madhabahu.
All right. Mhm.
Sasa ni mahali ambapo madhabahu ni mahali ambapo kuna anayetawala rohoni anakuja kukutana na huyu mtu ako kwenye mwili.
Mhm. Oh, huyu mtu ambaye sasa ni huyu sasa mwili huu wa kimwili.
Yes.
Mhm.
Na hii ndio sababu ukisoma Biblia yako vizuri, watu wote waliotembea na Mungu walijenga madhabahu.
Mhm. E, ni kweli. Mm.
Ibrahimu alijenga madhabahu, akaita jina.
Kabisa.
Kwa mfano wakati wa Isaka, alipotoa Isaka
E. Mhm.
aliita pale Jehova Jire, ya kwamba mlimani pa Bwana inapatikana.
E. Right.
Yakobo naye anapokutana, anapoona malaika wanashuka wanapanda, Biblia inasema alifanya agano.
Mhm. Ni kweli.
Akamwambia Mungu, ukinibariki nakoenda na unirudishe hapa nimesimamisha hii jiwe, nitakujengea madhabahu.
Mhm. Mhm. Madhabahu pale. Yes.
Sasa after many years, Mungu anamtokea kwa ndoto, anamwambia nani, Yakobo, mimi ni Mungu wa Bethel.
Mhm. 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 Ehe.
Aha, mahali ulisimamisha jiwe, rudi huko ukanijengee madhabahu, unitolee sadaka kama ulivyoahidi.
Eh. Aha. Rudi tu pale. Oh, ni kumaanisha kwamba madhabahu lazima ikuwe na sadaka.
Lazima iwe na sadaka.
Alright.
Sasa pointi yangu ni hii, mbona Mungu anakuja kumkumbusha Yakobo?
Mhm. Mhm.
Anamwambia pale ulisimamisha jiwe, nenda Bethel, uende ukakamilishe nadhiri uliyenifanyia.
Aha. Kwa hivyo madhabahu ni kitu ya maana sana.
Madhabahu ni mahali pa ibada, inaunganisha mtu wa kimwili na mtu wa rohoni.
Mhm. Mm.
Jambo lingine nataka msikilizaji aweze kuelewa, madhabahu ni mahali maisha ya watu hubadilishwa kwa uzuri ama kwa ubaya.
Mhm. Aha. Aha. Aidha kwa uzuri ama kwa ubaya.
Ama kwa ubaya, inategemea ni madhabahu gani.
Alright. Mhm.
Kwa mfano, ndugu yangu Mwangi, mtu anaenda kwa mganga.
Mhm. Eh.
Akishaenda kwa mganga, amechukua pesa yako, anataka kuharibu biashara.
Mhm. Eh. Mhm.
Pale kwenye yale madhabahu, before waweke ile pesa, kuna mambo itafanywa.
Aha. Mhm. Kuna mambo fulani ambayo wataweza kufanya.
Yule mganga atatamka mambo,
Aha.
ataita miungu yake, atafanya ibada, atachoma vitu, then ataitisha ile pesa.
Mhm. Mhm.
Once ameiweka kwa madhabahu, mahali ataiweka ni madhabahu.
Aha. Mhm.
Sasa yale maneno atakayeyatamka yanakuwa na nguvu juu ya mwenye pesa.
Ehe. Aha. Mhm. Mhm. Kwa ajili kuna ibada fulani ambayo imeweza kufanyika na pale katika madhabahu kumekuwa na sadaka fulani.
Exactly. Kabisa.
Right.
Meaning hakuna madhabahu inayo operate bila sadaka.
Mhm. Alright.
Na hiyo ndio sababu maandiko yanasema toeni mili yenu kuwa dhabihu, yani sadaka iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu.
Kuwa dhabihu. Mm. Mhm. Mhm. Right.
Sasa the reason why unakuta Wakristo wengi ni wadhaifu spiritually ni kwa sababu hawajajua wamejiunganisha kwa madhabahu gani.
E. Mhm. Mhm.
Maana wao wenyewe ni sadaka ambao wanapaswa kuwa wamejiachilia kwa Roho Mtakatifu.
Mhm. Aha.
Wanapojiachilia kwa Roho Mtakatifu, basi wanakubalika mbele za Mungu.
Mhm.
Na ndio tuliona Daudi akisema, na maneno ya kinywa changu yakapate kibali mbele zako.
Mm. Aha. Yakapata kibali, ni kweli.
Sasa haiwezi ikapata kibali kama wewe mwenyewe sio dhabihu.
Mhm. Aha, kwanza wewe lazima ujitoe kama dhabihu.
Lazima ujitoe. Kwa hiyo maisha ya watu inaweza kubadilishwa vizuri kwenye madhabahu ama ikaharibika kwenye madhabahu.
Right. Mm. Alright.
Ndio kitabu cha Mhubiri sura ya 5, hatutasoma hiyo, kuna zile tutasoma leo.
Okay. Mm.
Inasema chunga sana mguu wako unapoingia kwa nyumba ya Mungu, maana ni heri kukaribia kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
E. Mhm.
Ndugu yangu Mwangi, kuna watu wanaweza kuja kanisani wakabarikiwa, na kuna wale wako tu kwa hiyo hiyo ibada wakatoka na laana.
E. Mm. Ni kweli.
Mhm.
Unaona, kwa sababu inategemea mtu amewajibikaje katika yale madhabahu, kwa sababu madhabahu inaongea.
Mhm. Right. Mhm. Inaongea.
Hiyo ni kitu cha kwanza.
Mhm.
Madhabahu inaongea.
Right.
Kwa hiyo madhabahu inaweza ongea kwa wema ama kwa ubaya.
Mhm. Okay.
Tuko pamoja?
Mhm. Kabisa.
Sasa madhabahu inaweza ikakutetea ama ikafanya kazi kinyume nawe.
Mhm. Aha. Ikutetee ama ifanye kazi kinyume.
Kinyume nawe.
Right.
Inategemea connection yako na madhabahu.
Aha.
Sasa ndio maana nimesema inaweza kubadilisha maisha yako ama ikaharibu maisha yako.
Mhm. Okay.
Ndio sababu Mwangi utakuta kanisani kuna watu ambao wamejitoa sana kwa kazi ya Mungu.
Mhm.
Ni waaminifu kwa kazi ya Mungu.
Mm. Kabisa.
Ni watu wasiosukumwa.
Mhm.
Hao watu ile kujitoa wanajitoa, Mungu ingiliaga haraka mambo yao.
Ehe. Aha. Mungu huwatetea haraka sana.
Haraka sana.
Mhm.
Sio kwa sababu ya jambo lingine.
Mhm.
Ile madhabahu wameheshimu pale,
Eh. Mhm.
hiyo ndio inawatetea.
Na ndiposa mtumishi, vile unasema, unakuta kuna watu unakuta ya kwamba wao wamekaa sana pale kanisani, lakini hawana baraka huwa wanapokea.
Yes.
Lakini kuna mwingine anaweza kuja aheshimu yale madhabahu, apokee baraka kwa haraka sana.
Yes. Kabisa, kabisa.
Mhm.
Na hiyo ndio sababu nataka waelewe hii pia, madhabahu ni mahali maagano inafanyika.
Ehe. Mhm. Maagano, covenant, yes.
Covenants.
Mhm.
Sasa tukija hapo tuna madhabahu nyingi ambao leo hii nataka nianze na madhabahu ambao madhabahu ambao inampiga mtu kwa sababu ya dhambi.
Mhm. Eh. Mhm. Eh. Oh, inampiga mtu kwa sababu ya dhambi.
Kama Mkristo unaishi kwa dhambi, wewe maisha yako kuisha.
Ehe. Aha.
Hiyo ndio tunataka tuangalie leo, jinsi inavyopiga mtu.
All right. Ehe.
Sasa kwenye madhabahu, ndugu yangu Mwangi na msikilizaji, maagano hufanyika, kuna covenant.
Mhm. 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 Covenant.
Na hiyo ndio sababu unakuta Mwangi huwa nasema hivyo, unaona wakati mwanamume na mwanamke wanapatana, wamekutana pale kwa kitanda, kitu moja watu hawajajua, kama wewe ni mtu ambao sio mwaminifu, huyu mtu unayeenda naye huwa anakuja kuishi kwenye nafsi yako, yani your soul.
Mhm. Eh. Right. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Yes.
Ndio sababu tunaita, kuna kitu tunaita soul tie. Na hii ndio sababu inafanya watu wengi hata baada ya kutoka kwenye relationship ataishi siku zote akiota na yule boyfriend na girlfriend, kwa sababu that person, kuna bond kati yao ambaye haijavunjwa.
Solota, yes. Mhm. Eh. Mm. Mhm. Na hata wakikutana, hata kama ni hata after that years, wanaweza jikuta tena.
Yes, wanaweza jikuta tena, kwa sababu wakati ambapo walikutana siku ya kwanza na siku zote walikuwa wanaonana kimwili, ile maji ilikuwa inatoka kwa huyu mwanadada na inatoka kwa mwanamume, inapokutana ndani yao inakuwa agano,
Right. Mhm. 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 All right. Mhm. We covenant.
inakuwa covenant.
Mhm.
Sasa hao watu, na ndio sababu siku nyingine nisema hapa, ile shida mama anafanyiwa na jirani, hata kama atatukana na jirani na mme wake amtukane hivyo ama amjibu hivyo
Mhm. Eh, ya mume ataibeba kwa uzito sana.
miaka yote, na inaweza vunja ndoa kwa sababu ya ile strong bond kati yake na mme wake.
Miaka yote. Mhm. Right.
Sasa Mathayo, tutaanza na hii Mathayo 23:18.
Mhm. Tutaingia pale msikilizaji. Mathayo ngapi?
23:18
23 mstari wake ni wa 18.
inasemaje?
Msikilizaji, mtazamaji, Biblia nayo inasema hivi, mtumishi, nimefika pale.
Naam.
Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga.
Aha. Mtu atakaye apa kwa sadaka, yani iliyo kwa madhabahu sio kitu.
Aha. Kwa madhabahu. Ehe. Sio kitu. Ehe.
Lakini hebu rudia tena, kuna neno hapo.
Wacha nirudie.
Ehe.
Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu
Atakaye apa kwa madhabahu, yani Mwangi na msikilizaji, huyu ni aina ya Mkristo anakuja kanisani, anaenda kwa madhabahu, anasema Baba, naomba unifanyie hii, naomba hii.
si kitu. Mhm. Right? Aha. Aha. Eh.
Yani yako kwa madhabahu, hakuna kitu amefanya kwa madhabahu.
Mhm. Mm.
Biblia inasema sio kitu.
Sio kitu.
Aha, twende.
Bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga.
Kwa hiyo kile kinakufunga ni sadaka kwa ile madhabahu.
Ni sadaka kwa ile madhabahu.
Okay, nitarudisha watu Genesis chapter 4.
Right? Ehe.
Kain na Abel wanaenda kuabudu Mungu.
Eh.
Kain Anamtolea Mungu vitu vya shamba, anaweka kwa madhabahu.
Katika madhabahu.
Abel anatoa kondoo iliyonona, anaweka kwa madhabahu.
Right.
Nini ilifanyika? Mungu alikubali sadaka ya Abel, lakini akakataa sadaka ya Kain.
Ya Abel. Yes.
Kwa sababu gani? Ile sadaka iko kwa madhabahu inaweza kukutetea ama ikakuangamiza.
Oh, yes.
Ndio maana nasema mtu akiapa kwa madhabahu sio kitu, lakini akiapa kwa sadaka iliyo juu ya madhabahu amejifunga.
Sio kitu. Amejifunga mwenyewe.
Na ndio maana unapata kwamba katika kitabu cha Walawi maandiko yanasema kwamba walikuwa wanapeleka sadaka zao, inaenda inachinjwa.
Yes.
Sasa huyu mtu anaweka mkono kwa kichwa ule mnyama, akishachinjwa ile damu kuna mahali ilikuwa inamwagika. Sasa huyu kondoo ndiye anakuwa sadaka ama mnyama ya kubeba dhambi za huyu mtu.
Aha, exactly.
Kwa hiyo kwa lugha ya Kiebrania ile madhabahu ilikuwa inaitwa Mizbeah.
All right.
Mizbeah inamaanisha a place of slaughter, ni mahali pa kuchinja.
Aha. Pa kuchinja.
Kwa hiyo mahali popote kuna madhabahu kuna kuchinja.
Kuna kuchinja.
Na ndio maana Kristo alifanyika sadaka ya kuchinjwa kwa sababu yetu.
Right.
Pasipo dhabihu hamna madhabahu.
Hamna madhabahu. Right.
Na ndio maana kuna kuhani ambaye yuko pale kwa sababu ya kufanya ibada.
Okay.
Na hii ndio sababu ndugu yangu Mwangi, Mungu akaambia, akawa ameamuru Waisraeli na moto wa madhabahu isizimike.
Isizimike.
Inapaswa kuwaka 24/7.
Yes.
Maana hapo ndipo watu wanapeleka sadaka. Sasa leo hii hatupeleki zile mbuzi. But leo hii ni mambo ya rohoni. But madhabahu nyingi ya watu hakuna moto.
Moto ilizimika.
The reason why kuna moto ni kwa ajili ya kuteketeza ile sadaka, ili iende mbele za Mungu ikiwa manukato nzuri.
All right.
But leo hii moto nyingi ya madhabahu ilizimwa.
Aha.
Hakuna maombi kwenye madhabahu.
Hakuna.
Hakuna moto kwenye madhabahu. So hata zile sadaka zinakuja pale, hakuna kuhani ambaye anawasha moto.
Hakuna.
Maana hata makuhani wa leo hawaombi.
By the way.
Wengi tu walipoona wamepata magari kubwa kubwa, sasa unawakuta kwa mahoteli kubwa kubwa wamekaa.
Ni kweli. Ni kweli.
Instead ya kuwa mahali wanaomba kwa ajili ya kesho. Nilisikia mtumishi mwingine akisema, unajua sisi manabii, sisi hatuombagi, maombi tuliachia mapasta, si tunaongea na Mungu.
Aha. Aha.
Ai, hiyo ni pepo.
We. Hiyo bwana, hiyo.
Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa wanadamu kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Siku zote.
Kwa hiyo hakuna maswala ati sisi manabii ati tunaongea na Mungu.
Exactly. Sisi akina nani?
Hata huyu mtoto sio nabii lakini anaongea na Mungu. Si Mungu aliongea na punda?
Yes. Yes.
Maisha ya Mkristo, in fact ukisikia mtu anasema kitu kama hiyo ni kiburi. Hiyo ni kiburi.
Hiyo ni kiburi.
Kwa hiyo madhabahu ina nguvu. Ndio maana maandiko inasema mtu ambaye anayeapa kwa sadaka iliyo juu ya madhabahu amejifunga. Sasa nataka turudi kwenye scripture yetu ambayo itatuongoza kwa safari hii.
Amejifunga mwenyewe. Aha. All right.
Maana Mwangi, kuna watu wengi mambo inafanyika kwa maisha yao, lakini hawaelewi. Msikilizaji wangu naye nitazama na kunisikiza kwenye radio, wengi mnapitia mambo kwa maisha ambaye hauelewi shida ni nini.
Aha.
Unashindwa kuelewa, mbona maisha yangu nasonga mbele, mbona narudi nyuma, mbona kila kitu najaribu kufanya akifaulu.
Hakifaulu.
Wakati wote unapoona maishani unajaribu kuweka bidii, unajaribu kuweka jitihada, na unakuta ni kama kuna pingamizi, lazima uweke break, uchunguze katika ulimwengu wa roho, ujue kuna nini.
Kuna nini?
Kitabu cha Judges, kitabu cha Waamuzi, wacha tuanze na sura yake ya 6
Katika Waamuzi, aha, Waamuzi sura yake ni ile ya 6,
mstari wa 22.
mstari wake ni huo wa 22, msikilizaji.
Aha.
Inasema hivi: Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Yes.
Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia.
Hebu ruka 24.
24 inasema hivi:
Naam.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
Yes. Aha. Aha. Yes.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili, wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali
Yes. Mtoe ng'ombe wa baba yako. Yes. Wa miaka 7. Ukaiangushe madhabahu ya Baal.
aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo,
Yes. Naam.
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe ya ngome hii, kwa taratibu zake.
Yes.
Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Okay.
Aha.
Wacha twende taratibu.
Right.
Gideoni Mwangi anaambiwa na Mungu, chukua Mungu mwenyewe.
Yes. Mungu mwenyewe. Alright.
Gideon, enda ukaangushe madhabahu ako naye baba yako. Sasa kwa nini Mungu anamuelekeza na anamwambia chukua ng'ombe wa miaka ngapi? 7.
7.
Ng'ombe wa miaka 7 sio ng'ombe mdogo.
Hiyo ni kubwa.
Enda sokoni jua ni pesa ngapi.
Ni ng'ombe.
Sasa anamwambia chukua ng'ombe wa miaka 7.
Yes.
Ukaiangushe madhabahu aliyo nayo baba yako, yani madhabahu ya Baal. Yani kwa njia nyingine Mungu anamwambia Gideoni, najua nimekuchagua. Gideon, nimekuteua huwe mwamuzi kwa watu wangu.
Yes.
Lakini usipo deal na haya madhabahu, usipopigana na kile kiko kwa nyumba ya baba yako, kitakumaliza.
Right. Kitakuja kukumaliza.
Na tutakuja kuona baadaye mistake Gideon alifanya.
Aha.
Kwa sababu hata baada ya Gideon kuangusha, alirudi akainua ile madhabahu tena, na ikaangamiza generation yake yote.
Aya, baadaye sasa.
Watoto wake wote walikufa, watoto 70 waliuawa na mtoto mmoja, kijana mmoja, kupitia fitina ya anko wa Gideon.
Wa. Aha. All right.
Sasa hii ndio shida ipo. Mungu anamwambia angusha madhabahu hii. Mwangi, kuna vitu tusipopigana nazo sasa zitatutatiza.
Aha. Zitakuja kututatiza mahali.
Kuna vitu ambavyo viko kwenye jamii zetu, hatujui baba zetu walienda wapi.
Aha.
Mwangi, hata utakuta mimba hii, mimi na wewe kuwa hai na msikilizaji wangu, hatujui mama alienda wapi.
By the way, hatujui.
Hatujui alienda, labda aliona amechelewa kupata mtoto, akaenda kwa manabii waongo, akaenda kwa waganga.
Yeah. Sisi.
Wengine walipata watoto as a result ya kulala na mganga. Sasa wewe mtoto uliyezaliwa kwa kupitia hilo tendo, uko kwenye agano, uko kwenye madhabahu.
Aha. All right.
Madhabahu, kuna huyu bwana dada ni mpendo wetu pale kanisani. Anasema akiwa mdogo alipelekwa kwa mganga kwa sababu alikuwa na shida nyingi.
Aha.
Na yule mganga akamwambia, wewe utakuwa mke wangu.
Aha. We.
Akiwa mtoto mdogo.
Aha.
Leo hii ni mama na watoto watatu. But amesumbuka miaka yake yote afike hapo amefika, amekuwa akienda kwa waganga mpaka wakati ambapo amekuja kunipata na tukaomba tukadili na yale madhabahu, ndiye ametulia.
Aha. All right.
Ameishi maisha ya mateso ya ndoa. Kuna huyu mwanadada akaja siku moja akaniambia, mchungaji, mimi nataka kuokoka, lakini kitu kinachonisumbua mimi nimefunga wanaume wengi, hakuna mwanaume ambao nimeenda na yeye sikumshika na madawa.
Aha. Aha.
Sasa huyu hata kama anataka kuokoka lazima madhabahu yavunjwe, kwa sababu hii madhabahu isipovunjwa ndiyo ataokoka, atakiri wokovu.
Aha. Aha. All right.
Lakini siku zote madhabahu itakuwa inamrudisha nyuma, anajikuta ile tamaa imeinuka,
Wa. Kwa ajili ile madhabahu haijabomolewa.
haijabomolewa.
All right.
Nisikize ndugu yangu Mwangi na msikilizaji, madhabahu haikufi, madhabahu iko hai.
Yes. Uh-uh. Aha.
Madhabahu inaweza tesa mtu generation miaka 100 na zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho waliotangulia walifanya ibada, na yale madhabahu ni kitu ambacho kimesalia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Wa.
Kwa hiyo kuna maroho ambaye anaoperate juu ya yale madhabahu, na ndio maana Mungu anamwambia Gideon, angusha haya madhabahu, kwa sababu usipoangusha itakuaffect.
Agusha haya madhabahu. Right.
Na ukisoma hapo chini, sikutaka twende maana kuna verse nataka tuangalie.
All right.
Gideon baada ya kuangusha madhabahu kama vile Mungu alimwambia, maandiko yanasema asubuhi watu walipoamka walikuta kumeharibika, na wakasema haikosi huyu ni Gideoni. Ina maana gani?
Aha.
Ukidili na madhabahu utaona matokeo yake,
Aha. Lazima matokeo utaiona.
itaonekana Mwangi.
Aha.
Kama Ni madhabahu ya magonjwa inakusumbua, utaona uponyaji.
Aha. Yes.
Kama ni madhabahu ya umaskini na kula kwenu, utaona mabadiliko kama umedeal nayo.
Mhm. All right. Mm.
Shida yenye ipo ni kwamba watu hawataki kufuata kanuni, zile principles za Mungu.
Mhm. Eh.
Na ndio maana Mungu anamwambia chukua ng'ombe wa miaka 7.
Aha. Eh.
Kujenga madhabahu ni rahisi, lakini ku maintain that altar ndio ngumu.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Ndio kazi gumu.
Kwa sababu waliojenga, kunapokosekana mtu wa kuiendelesha, yale madhabahu yanakuja kupiga familia.
Mhm. Eh. Aha. Aha.
Na ndio unakuja unakuta unasikia wanasemaga hapa kwetu, Guka alisema hii miti sikatwe, sijui pale sifanywe nini.
Mhm. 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 Mhm.
Mwangi, umewahi
Mm.
kwa nini hao watu, ama nafikiri umewahi mtu hata kinywa maji kama haya, kabla akunywa anamwaga chini,
Eh. Mhm. Eh, nimeona sana sana sana.
ana consult mizimu.
Aha.
Kuna madhabahu anaabudu.
Ehe.
Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa ibada. Kabla akule lazima amwage chini.
Eh. Eh.
Anasema anapea mababu. Sio mababu, yale ni maroho ambaye anatawala familia.
Eh. Sio mababu. All right.
Kile anachofanya alikuta baba yake anafanya, so yeye anaendelesha ile moto.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo madhabahu inaweza piga maisha ya mtu, inaweza haribu maisha ya mtu asipokuwa mwangalifu.
Eh. Mhm. Mm.
Na watu wengi ambao wananitazama wengi, na kunisikiza, wengi maisha yao, ndugu yangu Mwangi, imefungwa na madhabahu, lakini hawaelewi.
Mhm. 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 Imefungwa kabisa. Eh.
Na ndio nataka tuangalie kitabu cha Judges chapter 6 from verse 1.
Mhm.
Hiyo ndio sasa andiko letu ambayo itatuongoza kwa hii safari.
Exactly. Aha. Katika pale Waamuzi 6 kuanzia mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Inasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Ehe. Yes.
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Aha.
Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo mlimani. Aha.
Nataka tuangalie mstari wa kwanza, kuna vitu nataka tuguzie.
Okay. Mhm.
Maandiko inasema wana wa Israeli walifanya nini?
Mhm.
Yaliyo mabaya machoni pa Mungu.
Yes.
Walifanya dhambi.
Yes.
Walimuasi Mungu.
Mhm.
Na baada ya kufanya dhambi, nini ilifanyika?
Mhm. Aha.
Mungu akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka ngapi?
Aha. Wamidiani miaka 7.
Kwa hiyo dhambi inaweza weka mtu kwa kifungo.
Ehe. Aha, hawa walikuwa katika kifungo sasa.
Kwa kifungo miaka 7.
Oh my God.
Kwa sababu gani?
Ehe.
Walimkosea Mungu.
Yes. Aha.
Sasa angalia hao watu wako kwenye kifungo kwa sababu ya kumkosea Mungu.
Ehe. Eh.
Na unajua Wamidiani hao waliwasumbua sana Waisraeli.
Aha.
Ukiangalia mstari wa pili, soma mstari wa pili.
Mhm. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Aha.
Aha.
Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo
Tena kwa sababu ya Midiani walijifanyia hayo mashimo.
yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Ehe. Ehe. Yaani hawa watu baada ya kumkosea Mungu na wakaingia kwenye dhambi, maandiko inasema Wamidiani waliwapiga.
Aha, aha. Yes. Mhm.
Yaani walikuwa chini ya utawala wa Midiani.
Yes.
Sasa maandiko inasema Waisraeli walijifanyia mashimo na mapango. Unajua ni ya nini?
Aha.
Ni ya kujificha.
Kujifisha.
Maana hawakupaswa kutawaliwa na Wamidiani.
Kujifisha. Yes. Mhm.
Kuna msikilizaji ananisikiza leo hii, licha ya kwamba anasema ameokoka, ndugu yangu Mwangi, ako na mashimo amejichimbia.
Mhm. Right. Ya kujifisha.
Kuna mambo yamemfanya amejificha, hana amani, hana utulivu.
Aha. Mm.
Mkono wa Midiani unamtandika, adui ameinuka, wakajifanyia ngome.
Aha. Eh. Mm.
Mstari wa 3 unasemaje?
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapaga malango juu yao na kuyaharibu hayo maogeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Aha. Aha. Na Waamaleki mashariki. Aha. Yes. Aha. Aha. Yanchi. Aha. Gas. Aha. Sasa angalia hatari ya madhabahu.
Aha.
Baada ya watu kufanya dhambi wakamkasirikia Mungu, maandiko yanasema Mungu akawaweka mikononi mwa Midiani.
Mhm. Eh.
Anytime wanapanda, Mwangi, ni wakati wa kuvuna.
Aha.
Wamidiani na hao wa mashariki na nani wengine wana strike.
Ndio hawa sasa wameingia.
Na unajua wanafanya nini? Hawa jamaa wanapaswa kufurahia effort.
Yes.
Majamaa wanavamia
Wanawakaribia, wanawagojea wapande, wafanyie kazi, wapalilie, wakienda kuvuna ndio hao sasa.
kabisa. Ndio hao. Yaani miezi yote na mwaka mzima umekaa kwa shamba yako inakuwa bure.
Oh my God.
Yaani wakati uko tu karibu kufaulu. Sasa ile huyu Muisraeli anataka kula, Wamidiani wameinuka. Ni watu wangapi Mwangi ambao leo hii umesikia wakisema, mimi sasa ile tu nimeona tu ninainuka, biashara imeanza kuinuka, ndio ugonjwa ya mama iliinuka, nikapeleka mama India, nikafilisika.
Ni wengi sana, ni wengi. Akaisha hivyo.
Roho ya Wamidiani.
Aha.
Madhabahu inapofanya kazi kinyume na mtu, kuna zile madhabahu inakungojaga unafika pale juu.
Inakuvuruta, inakuteremusha kabisa.
Hata kama ulikuwa milionea, utateremka kama maji kutoka juu.
Aha.
Maana kuna vitu ambavyo kuna maroho haitaki kuona umevuna.
Wa.
Hebu chukua hii kesi ya Waisraeli. Imagine hiyo kukaa kwa shamba.
Hiyo wanafanya kazi.
Ni kazi.
Kazi yao inakuwa bure, inaharibiwa.
Tena haina faida yote. Wakati wanapaswa kuanza kukula maybe kondoo, wamevamiwa.
Hehe.
Hapa ndipo watu wengi wapo. Wakati ambapo wako karibu kufaulu, mama anachukua loan, anaweka kwa biashara, anajua ikifika mwezi fulani hii biashara itapika.
Aha.
All of a sudden wezi wameingia.
Wa.
Wezi wameingia. Wanaiba kila kitu. Ni watu wangapi wanalipa loan ambao hawakufanyia kazi?
Ni wengi sana. Na wengi wao, mtumishi wa Bwana, hata zile ujumbe ambazo napokea hapa, unakuta wengi wao huwa wanakoniwa na matapeli.
Naam. Ehe. Yes.
Mtu anaambiwa kuna dilu nini nini, unakuta hiyo imeenda hivyo.
Ehe. Ni kwa sababu ya nguvu ya madhabahu. Na ndio maana Mungu anamwambia Gideoni, deal nayo. Haribu hizi vitu.
Yes.
Usipoziharibu itakutatiza. Ndio maana nimesema watu wengi unapata kwamba licha kwamba wanaweka jitihada maishani, hata wakifanya nini hawafaulu.
Aha.
Mama atajaribu kusomesha mtoto, licha ya kwamba amejaribu namna gani, huyu mtoto hafaulu.
Itashindikana.
Mtoto ambao ulimlipia Egerton University, ako KU, ulikuwa umempeleka mpaka nje, mtoto amesoma, anarudi nyumbani akiwa anajidunga masindano, madrugs, anatumia dawa za hizi miadarati.
Aha. Aha. Mihadarati.
Yaani mama analia, mzazi analia, anashindwa nini? Ni nguvu za madhabahu
Mwingine anarudi akiwa choga, so unakuta ya kwamba hapa hakuna matumaini hata ya kuendeleza hizi kizazi.
kabisa. Na ndio maana vitu vizuri Waisraeli walitarajia kupata hawakuwa wanapata, maana Wamidiani walikuwa na strike. Kuna watu, ndugu yangu Mwangi, wanatazamia mambo mazuri, wanatazamia baraka, lakini hawazipati, maana Wamidiani wanainuka. Kuna kitu kinainuka tu wakati huyu mtu anataka kupata pesa. Kuna kitu kinainuka tu wakati anataka kufanya harusi.
Aha.
Kuna kitu kinainuka tu. Kuna huyu mwanadada anytime anakaribia kufanya harusi, uchumba unaharibika.
Jamaa anamwambia sasa sioni tukiendelea.
Kumbe ni Midiani. Kuna madhabahu ambao haitaki. Natangazia mtu leo hii, madhabahu yoyote ambayo inaongea kinyume nawe, kwa jina la Yesu Kristo lazima ivunjike, lazima ikuachilie.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. So Mwangi, watu wanateseka, watu wanapitia kipindi kigumu.
Amina.
Hebu nisome kitabu cha Isaiah 65 verse 21.
Isaia, msikilizaji, mtazamaji, tukaweza kuingia pale katika kitabu chake ni cha Isaya gapi? Umesema
65 verse 21.
yes, 65:21. Nimefika pale. Biblia nayo, msikilizaji, mtazamaji, inasema hivi. Umesema 21 eh?
Verse 21, 65 21.
Aha. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Aha. Yaani kulingana na effort ambao mtu anafanya maishani, anapaswa kujenga nyumba na akae wapi?
Aha. Aha. Na akae ndani yake na avune.
Apande mizabibu na avune.
Yes.
Watu wangapi leo hii wanajenga na hawakai?
Ni wengi sana.
Ni wamama wangapi wamejenga nyumba, mzee analeta mwanamke mwingine?
Ni wazee wangapi wamejenga nyumba zao na wakafa hawakuingia, hata hawakufungua hizo nyumba?
You can imagine.
Ni wangapi wamepanda mashamba Mwangi kabisa, amefanya kazi, ameinvest, anakuja kusukia mzee, analeta mwanamke mwingine, anamwambia sasa huyu ndio mke wangu,
Na wamestruggle pamoja.
na wamestruggle pamoja. Unakuta kama ni magari wamenunua pamoja, walikuwa nalala chini. Yani kuna madhabahu msikilizaji, haitakuruhusu uachieve kitu kizuri maishani.
Aha.
Wakati unapopaswa kustarehe, wakati ambapo unapaswa kukaa uanze kufurahia, hapo ndipo ugonjwa wa sukari imeingia, kansa imeingia, matatizo ndio hiyo.
Aha. Unaanza kuambiwa usikule hii, usikule kile.
Ndio hiyo sasa.
Aha.
Na ni wakati wako wa kuvuna. Hii roho ikashindwe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka unisikize.
Aha.
Lazima watu wa Mungu wafunguke macho. Lazima watu wa Mungu wafunguke akili. Maana mambo haya yanafanyika, maana kuna madhabahu inakupiga.
Aha. Yes.
Kila mtu anayenisikiza kuna madhabahu. Na tusipo deal na hizi vitu zitatuweka chini.
Aha.
Na I think next week nitakuwa tunaangalia Daudi kwa nini anamlilia Jonathan.
Aha. Aha.
Kwa sababu madhabahu iliyosimamisha iliyokwamisha maisha ya baba ya Jonathani ndio ilikwamisha nani? Jonathan.
Oh, ndio. Aha. Aha.
Na ndio maana Daudi analia akisema umekufa namna gani ye shujaa. Yaani madhabahu inaweza kufrustrate maisha ya mtu. Mwangi, unakutana na mtu alikuwa anafanya vizuri, mambo ilikuwa inaenda vizuri, ndoa yake ilikuwa inaenda vizuri. Unamuuliza, ndugu, dada, nini ilifanyika? Akamwambia hata mimi sijui.
Hata sijuagi.
Sielewi nini ilifanyika. Maana kuna vitu ambavyo vimeinuliwa. Kuna watu waliinua wakaweka maagano, wakasema kwa familia ya fulani hakuna mtu atawainuka.
Aha.
Na katika ulimwengu wa rohoni huwa inaonekana kama moto. Ukijaribu kuanza kuinuka, wanaona moto. Wanaweza kuona hey, na mbona kwa boma ya fulani kuna moto fulani. Sasa wanataka kujua ni nani huyu. Sasa wakishajua wanatafuta kuzima, wanaenda kwenye madhabahu wanatoa kafara. Na ndio maana Mwangi, katika madhabahu nimesema kuna maneno yanatamkwa. Mtu akienda madhabahuni amepeleka sadaka zake, kile anachotaka hapo ndio utasikia kama kwa mfano mganga anasema tamka kile unataka,
Oh, utamke, utumie maneno.
tumia maneno, kwa sababu tayari umesimamisha kitu.
Right.
Na ndio mimi hufundisha watu kwa kanisani, naambia watu hivi, pale kwako kwa nyumba, mahali umezoea kuwa unapiga magoti, maana mimi huambia watu, hebu kuwa na mahali tu specific kwa nyumba yako.
Yes. Aha.
Kama umejaliwa na rooms nyingi kwa nyumba, tenga nyumba moja, room moja iwe madhabahu, mahali ni wewe na Mungu.
Yes. Yes.
So huwa nawaambia mahali unaenda kupiga magoti unaomba, make sure ukimaliza maombi weka sadaka, toa sadaka, weka, kwa sababu hapo umekutana na Mungu, hapo ni mahali unaomba.
Aha. Uweke sadaka pale. Okay. Aha.
Weka sadaka zako.
Alright.
Jumapili ukienda kanisa, sanya zile sadaka, weka kwa bahasha, peleka kwa main altar.
Ehe. Ehe. Aha.
Maana pale umepiga magoti, ni Mungu unakutana naye.
Ni kweli.
Unaweza padharau, lakini hapo ndipo imeleta security. Hapo ndipo maisha yako imebadilikia. So mara mingi naambia watu usiwe na mazoea ya kwenda madhabahuni mikono mitupu. Na ndio maana Mungu akasema hivi, na msikaribie mbele zangu mikono mitupu.
Yes. Mikono mitupu.
Maana anajua umuhimu wa sadaka.
Right.
Sijui ninaongea na nani. Kuna watu wengi wanayenisikiza leo hii, wakianza kitu inakwama, wakianza kitu wanapoendelea wanarudi chini.
Inakwama.
Nimekuja kuambia siri tu, ebu angusha madhabahu inayekupiga.
Aha.
Wengine Mwangi waliwekewa madhabahu hawatawahi furahia ndoa,
Nakuta tu ni matatizo katika ndoa.
hata kama ana magari mangapi, hata kama ana pesa ngapi kwa account.
Aha.
Mwingine alikuwa anasema, alikuwa nasikia anasema, mimi naishi ni kama sijaolewa, na ako na mme, na ananiambia mchungaji, nina kila kitu, lakini yani ile raha na utamu wa ndoa hakuna.
Na kuna mume. Aha. Aha. Hakuna. Oh my.
Maana kwao kuna shida, kuna madhabahu iliinuliwa kwa hii familia, hakuna ndoa.
Alright.
Na kama mtaolewa mtalia,
Hakuna kufurahia.
hakuna. We Mwangi, angalia huyu kijana amepatana msichana, wameishi, wamekula shida, wanalala chini, then Mungu ameanza kuwabariki.
Ehe.
Wakati mambo yanakuwa nzuri, kijana anamwacha huyo msichana.
You can imagine.
Najua ndugu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, wamekuja kwa town, alikuwa surveyor, alikuwa ndugu mzuri kanisani, but shida ikaja kutokezea wakati pesa ilianza kuingia na ndugu akaanza kupata pesa.
Okay.
Hapo ndipo huyo ndugu alianza kunywa pombe.
Na alikuwa mhubiri.
Mmoja wa kanisa moja kubwa Kenya hii, ni transfer alipewa. Bishop wake ni mmoja wale wanayeongea Kenya hii, na alitoka kwa main church Nakuru.
Wa. Aha. Aha.
Jamaa tunaongea naye mpaka wa leo hii ni mlevi chakari, na kule alikotoka alikuwa deacon,
Wa.
na ndoa yake iliharibika.
Nini hili mvuruta mtumishi?
Wakati amepata pesa, kumbe kuna madhabahu, kumbe kwao kuna roho ya ulevi, hakuweza kudeal nayo, but sasa inakuja kuchipuka wakati wa mafanikio. Mwangi, kuna watu wengi wanakuliwa na vitu ambavyo wakati tu wanataka kuanza kufurahia, ndio shida inaingia, ndio magonjwa yanaingia, kwa sababu yale madhabahu, kuna aina ya madhabahu ambao haitaki kukuona ukiwa na kitu. Kuna madhabahu itakungoja uende, yani uko pale juu, alafu inaanza kuongea. Mtu anaporomoka, anakwambia nilikuwa na mahardwares, nilikuwa sijui na mahoteli 5 stars. Leo hii ukimuuliza hana chochote.
Kuna huyu mtumishi ambaye tulikuwa tunahubiri na yeye tu hapa, akasema ya kwamba ni vizuri mtu adilu na hayo mambo kabla ufike pale juu, kwa maana itakuangusha. Udilu nayo tu hapa, msubuane hapa, uimalize hapa, kwa maana itakugojea mahali kuteremshi.
Hapa. Exactly. Kabisa. Na hii ndio sababu ninasema madhabahu ni mahali maroho inakutana. Sasa inategemea ni roho gani. Kama ni upande wa Mungu ni roho nzuri, inakuja kutetea. Lakini kama ni madhabahu ya kishetani, kumbuka pale unakutana na nguvu za giza. Na ndio maana mimi huwa napenda kutahadharisha watu.
Yes.
Anybody ambaye umewahi enda kwa mganga ama umeenda kwa false prophet na ukaenda ukaambiwa toa hii, fanya hii, fanya hii, ulijenga madhabahu already, ulipeana kafara.
Hiyo ni madhabahu ulijenga.
Sasa wewe kitu, huyu mtu kitu ambacho Mwangi haelewi ni kwamba hata kama amerudi kwa Yesu na akaamua kubadilika, kuna agano alifanya kule, na mambo haya yanabaki kwenye ulimwengu wa rohoni. Na ndio maana kitabu cha ukisoma Obadia 1:17 inasema, na juu ya mlima Zayuni kutakuwepo na wenye kukombolewa, na wao watakuwa watakatifu kwa Bwana, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao.
Yes.
Kwa hiyo hakuna kupossess inheritance yako without holiness.
Right.
Na holiness inakuja once you are delivered.
Okay. Wakati umekuwa delivered.
Umekuwa delivered. Sasa deliverance ni kule una deal na hizi vitu, unaziharibu.
Aha.
Mungu anamwambia angusha madhabahu Gideon. Kwani Mungu si alikuwa na uwezo wa kutembea na Gideon hata kama madhabahu ipo?
Yes.
Lakini kwa nini anamwambia deal nayo? Kwa sababu alijua hii ya kwenu itakusumbua. Wacha nikupe mfano mzuri.
Yes.
Kwa nyumba ya Abraham kulikuwa na roho ya uongo. Hao watu walikuwa waongo. Number 2, walikuwa na sifa ya kupenda wanawake warembo.
Oh, wale warembo.
Warembo.
Sio wote, wale warembo.
Na walikuwa wanajua kuchagua. Number 3, na hao watu walikuwa na tatizo pia ya kuangukia wasichana wa kazi.
Aha. Oh,
Sasa Abraham anajikuta kuchukua nani?
Aga.
Ajeri. Sawa sawa. Baadaye Mungu anafungua Sara tumbo. Isaka naye anajikuta kwa the same problem ya utasa, naye pia hapati mtoto, anachukua Bilha.
Bilha. Yes.
Unaona sasa? Kama vile baba yake. Aya, rudi uangalie, Ibrahim anadanganya mfalme, huyu ni dada yangu. Isaka anadanganya Abimeleki, huyu ni nani? Ni sister yangu. Lakini usiku mfalme akichungulia, anaona hawa sio dada na ndugu, hawa ni wapenzi,
Hii mchezo wako nayo hii.
ni mchezo. The same roho ya uongo inakuja kwa nani? Inakuja kwa huyu jamaa anaitwa Yakobo. Yakobo anaambia Isaka ya kwamba unajua, anamwambia baba, nimepata mawindo.
Aha.
Alafu baba anamwambia haraka aje.
Anamwambia Mungu wako amenijalia. Ambie lakini sauti ni ya Yakobo. Lakini ngoja nikushike. Mwili ni ya nani?
Ehe.
Ni ya Esau.
Yes. Esau, yes.
Amejifunga nini?
Ehe.
Ngozi.
Ngozi.
Yaani walikuwa na uongo.
He.
Ni madhabahu ambao ni ya uongo kutoka kwa babu inakuja mpaka kwa wajukuu.
Aha. Mhm. Mhm.
Unaona sasa?
Kabisa.
So unakuja unakuta kuna kuwa hata yeye.
Ehe.
Kwani Yakobo alifanywaje? Wakati amefanya miaka 7.
Ah, by the way. Alibadilishiwa.
Sasa yake hata nashindwa hii madhabahu ilimsumbua aje. Yaani yeye anapewa mke, wamefanya harusi na wanaenda kwa nyumba, na asubuhi ndiye anajua.
Eh. Eh. Ehe. Ndio nagundua.
Anajua kumbe sikupewa yule mke.
We.
Yaani madhabahu inaweza kukufunga.
Eh, kabisa.
Haijalishi we ni nani.
Haijalishi.
Inaweza kupiga maisha yako. Na ndio hapa kuna huyu nabii.
Mhm.
Nataka uangalie.
Mhm.
Nataka tuangalie First Kings.
Mhm.
Tuone huyu nabii vile ambavyo anakuja kuaddress madhabahu.
Mhm. Mhm.
Na Mwangi, hivi vitu kama watu hawatatambua na kuzipuuza, wengi watakaa kwa shida.
Eh. Mhm. Eh. Na ni wengi huwa wanazipuuza sana, mtumishi.
Na ndio adui zetu wanatumia hii method. Hebu soma kitabu cha First Kings chapter 13
13, mstari wa ngapi?
mstari wa kwanza.
Mstari wake ni wa kwanza. Biblia nayo inasema hivi: tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yake atawashijia makuhani wa mahali pa juu panaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Yes, yeah. Paju. Yes. Huyu mtu nabii wa Mungu anafika.
Yes. Aha.
Haongei na mtu.
Aha.
Ana address madhabahu.
Oh, ni madhabahu. Aha.
Hakuongea na mtu.
Ni kweli.
Alisema madhabahu, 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 lisikie neno la Bwana.
Mhm. Eh.
Kuna mtoto atazaliwa jina lake Yosia, na juu yako we madhabahu atawachinja wale makuhani ambao wanafukiza uvumba juu ya hayo madhabahu.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Makuhani. Right.
Yaani ana address madhabahu.
Eh.
Mojawapo ya njia ya Mkristo kupata ushindi, once umejua kuna madhabahu inakupiga, jifunze kuinenea,
Mhm. Eh. Oh, uwe unainenea.
itamkie, kwa sababu huyu anasema juu yako kutainuka mtoto atazaliwa, madhabahu.
Mhm. Mhm. Mm.
Hakuwa anaongea na mtu, maana haya ni madhabahu yaliyohangaisha watu wa Mungu.
Uh-uh. Right.
Sasa kunainuka mtu ambaye atakuja kuangusha yale madhabahu.
Eh.
Sasa kama kwenu kuna madhabahu ya ulevi, kama kwenu kuna madhabahu ya umaskini, anza kutangazia yale madhabahu.
Aha. Eh. Mhm.
Madhabahu, sikia neno la Bwana.
Mhm.
Kwa jina la Yesu Kristo, hautatawala maisha yangu.
Uh. Mm.
Mimi ni wa ukoo wa simba la kabila la Yuda.
Aha.
Mimi ni wa Kristo Yesu. Kwa damu ya Kristo nimekombolewa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ulivyofunga watu wetu na umaskini, ulivyofunga watu wetu na haya magonjwa, hautanifata.
Mm. Mhm.
Hautafata kizazi changu.
Aha.
Tamka maneno, maana kuna nguvu katika maneno.
Unatamka maneno katika maneno. Wow.
Sasa unayanyamazisha.
Aha.
Na sasa Mwangi, okay, sitaki kuongea kwa sasa hii, kwa wakati huu, but baadaye.
Ehe. Aha. Eh.
Mojawapo ya dalili ya kuonesha kwamba kuna watu wanateswa na madhabahu, number 1, huyu mtu akiwa kwa nyumba yake atasikia mlango imenokiwa kabisa, na hata atasema karibu,
Eh. Aha. Eh. Akiwa tu kwa nyumba yake. Ehe. Atasikia tu kuna sauti, kuna mtu anabisha mlango.
tutaona wakiandika. Na akitoka kwenda kuangalia haoni mtu, akitembea anasikia ameitwa jina.
Hakuna yeyote. Eh.
Na saa zingine hata anaweza itwa jina lile ambalo mtu kwa ile area hajui, ni jina anayejulikana Gishagi, anaitwa vizuri na jina la nyumbani, kumaanisha huyu mtu kuna madhabahu inaongea kinyume naye.
Aha. Kula gichagi kwao. Eh. Mhm. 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 Mhm.
Huyu mtu anapotembea mara mingi, hata akilala anasikia jina lake linaitwa.
Mhm. Mhm.
Hata watoto, unasikia mtoto mpaka anakuja kusema mami umeniita, na sio kwamba wewe umemuita.
Mm. Umeniita? Hapana.
Kuna madhabahu ambayo imekuwepo kwenye familia imeanza kupiga huyu mtoto.
Mhm. Mhm.
Kuna jamaa fulani tulikuwa tunafanya na yeye hapa. Wakati mwingi alikuwa anakuja ananiambia, umeniita?
Aha.
Namwambia mimi sijakuita bwana.
Aha. Sasa fuatilia life yake.
Aha, ni kweli.
Iliendaje? Hizi vitu vinapiga watu.
Ni kweli. Aha.
Mtu anaona tu, anafikiria tu labda ni mawazo. But ni jina lake linaitwa kwenye madhabahu.
Oh my.
Na hii ndio nataka nimuulize, nimsaidie msikilizaji aelewe hii. Ajiulize swali. Picha zinapopotea kwa nyumba zinaenda wapi?
Zinaenda wapi?
Na nani anachukua?
Aha.
Wadada wengi wanapoteza nguo za ndani na hajui inaendaje.
Hajui.
Zinaenda wapi? Huwa zinapelekwa kwenye madhabahu.
All right.
Na inapowekwa kwenye madhabahu itakupiga unless utambue na uite Mungu.
Right.
Ndio maana huyu king, huyu prophet aliaddress madhabahu. Angalia 1 Kings chapter 16 verse 32.
Ehe. First Kings 16 and verse 32.
Verse 32.
Biblia nayo inasema hivi. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
Ahab alikuwa mfalme mbaya.
Kabisa.
Maana hata mpaka wa leo hii anajulikana ndiye alikuwa mfalme aliyekasirisha Mungu kwa sababu ya kujenga madhabahu.
Ni kweli.
Sasa kuna watu Mwangi tumelelewa tukakuta hivi vitu kwa familia. Na kuna watu ambao wanajitengenezea wenyewe. Wanaenda kwa waganga. Sasa ndio maana nilikuwa nasema kama umewahi enda kwa mganga ukapeleka pesa, tafuta kukomboa hiyo pesa. Angusha yale madhabahu. Kwa sababu usipo deal na hiyo itakuletea shida. Mfalme Ahab alimkasirisha Mungu kwa sababu alijenga madhabahu. Hebu angalia 1 Kings chapter 18. Muda wetu umeenda sana.
Ehe.
Verse 26.
Verse 26.
Ehe.
Ehe, Biblia nayo inasema hivi. 26 inasema hivi. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Naam.
wakamteketeza.
Naam.
Aha. Wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, tusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Unasikia?
Aha.
Msikilizaji, ukipata time soma, hatuna muda.
Soma vizuri pale.
Sasa hawa manabii wa Baal walikuwa na confidence ya kwamba Baal atawasikia kwa sababu wametoa sadaka.
Kabisa.
But kitu hawakujua ya kwamba Elijah aliwatangulia.
Aha. Aha. Aha.
Elijah alirekebisha madhabahu ya Mungu. The reason why huyu manabii wa Baal waliweza kutawala, kwanza kabisa waliangusha madhabahu ya Mungu. Ndio wakajenga madhabahu. Sasa kama unataka kuwashinda hawa watu, inua madhabahu ya Mungu.
Aha. Uinue madhabahu ya Mungu.
Ndio hiyo.
All right.
Elijah akarekebisha madhabahu. So baada ya Elijah kurekebisha, hata kama walirukaruka, hakuna moto iliwaka.
Hakuna.
Maana Elijah alirudisha madhabahu. In other words, alimrudisha Mungu kwa Israeli.
Wow. Walijaribu hata kujikatakata.
Haikufanya.
Aha.
Ndio maana naambia msikilizaji, ukitaka ushindi, ukitaka kuwashinda adui zako, ukitaka kuwashinda wachawi, ukitaka biashara yako ku maintain that level isishuke, inua madhabahu.
Aha. Uinue madhabahu.
Rekebisha madhabahu ya Mungu.
Aha.
Maana unapotengeneza yale madhabahu, umeleta confusion kwenye system yote ya adui zako.
Aha. Amen.
Na ndio maana hapo walishindwa, walikuwa na confidence, but hawakujua kwamba Elijah ni mwerevu. Elijah aliporekebisha madhabahu, Mungu aliweza kushuka.
Amen.
Mungu aliweza kutawala. Na ndipo pale ambapo alipomwita Bwana, moto ulishuka. Sasa watu wengi, Ahab alikosea, alifanya dhambi. Biblia inasema pale tulisoma, walipotenda dhambi wa Israeli, kila kitu walikuwa wanafanya, Wamidiani walikuwa wanakuja kuharibu. Sasa dhambi inaharibu destiny ya mtu.
Inaharibu destiny.
Inaharibu destiny.
Right.
Kwa sababu mahali pana dhambi kuna madhabahu.
Yes.
So itaharibu destiny yako. Dhambi itakuficha, Itakuzuilia kuinuka. Inakufunga kabisa.
Dhambi.
Inamzuilia kabisa. Kwa sababu gani? Unajua tunapojiachilia kwa Mungu, tunapomcha Mungu, tuko kwenye madhabahu inayofaa. Kuna watu wanaishi maisha Mwangi hawaogopi Mungu. Ataenda kwa mganga, yani haogopi Mungu. So hii inapea madhabahu nguvu ya kukutesa. So watu wengi sio uchawi ama nini, wengine ni kwa sababu ya dhambi. Wanahitaji kuacha njia mbaya, wamrudie Mungu.
Yes.
Ni vile tu muda wangu au niruhusu, lakini tungesoma Habakkuk chapter 1 verse 13.
Hiyo lazima tuisome tusikie namna gani katika kitabu chake cha Habakuku sura ya ngapi?
Chapter 1 verse 13.
Exactly 1:13. Biblia nayo inasema hivi 13 ndio hiyo. Wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu.
Aha.
Wewe usiyeweza kutazama ukaidi, mbona unawaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya? Hapo mtu muovu amezapo mtu aliye mwenye haki kuliko yeye.
You see, watu waovu leo wanameza hata wenye haki.
Yes. Ni kweli.
Mtu anaona hii ni dhambi, amekaza macho, yuko ready kufanya. Ni chukizo. Na ndio maana nataka niseme hivi nikimalizia, ya kwamba watu wengi leo Mwangi wamefungwa kwenye madhabahu ya dhambi. Hawa watu hata wakitaka kuinuka inakuwa ngumu. Ukisoma Hosea 1 mstari wa Hosea 7 mstari wa kwanza, ambao tuacha tuisome next week. Mungu anataka kubariki Israeli, anataka kuponya Israeli, lakini kitu ambacho anakutana nayo ni dhambi ya Efraimu. Anasema nataka kuponya Israeli, nataka niwaponye, lakini dhambi ya Efraimu ndio ninaona. Kuna watu Mungu anataka akubariki, lakini kunayo dhambi iliyo kwenye madhabahu. Madhabahu ya dhambi inakufunga, Mungu hawezi kukusaidia. Na ndio maana nataka nikwambie msikilizaji wangu, wakati umefika, angalia maisha yako. Mungu anataka akubariki, Mungu anataka akuinue, lakini wakati wote haya madhabahu yanakupiga, yanakurudisha nyuma.
Amen.
Na hii ndio sababu watu wanatumia Mwangi maandiko vibaya. Mtu anatumia kwa mfano Job chapter 22 verse 28 ya kwamba na utadecree kitu, utatamka kitu na itafanyika. Lakini tunatumia maandiko vibaya. Kuna verse 20, 23. Wacha tuangalie hii next week. Before uanze kuangalia, rudi kwanza verse 23.
Aha. Waha, rudi pale.
Rudi kwanza uangalie Mungu anasema nini kabla udecree. Mungu anakwambia acha dhambi.
Achana na dhambi kwanza.
Watu wanasema maandiko yanasema Bwana atakubariki, atanibariki, nitakuwa mkuu. Kabla uwe mkuu lazima utakatifu.
Aha. Lazima kwanza uwe mtakatifu.
Tutaendelea wiki inayokuja.
Exactly. Asante sana mtumishi na msikilizaji wetu, mtazamaji, tumeweza kuendelea vizuri sana sana. Tunaona muda umeweza kutupa kisogo, lakini haya mafunzo tutaendelea wiki ijayo. Ni kwa ajili najua ya kwamba yanasaidia wengi sana. Mtumishi, kuna watu wengi sana ambao wameandika, naona ujumbe ni mingi sana sana sana. Wengine wamepitia SMS, wengine kule katika mitandao. Kuna huyu anasema ya kwamba ye katika maisha yake ni wa kuona Mungu, mara naona Mungu, wakati mwingine hamuoni. Anaona Mungu wakati mwingine hamuoni. Unakuta ya kwamba leo ako sawa, kesho hayuko sawa, kupanda kushuka.
Mungu yupo siku zote. Na wakati maandiko yanasema na Israeli ikakaa siku nyingi bila Mungu wa kweli. Kile kinachofanyika na huyu ni madhabahu.
Ni madhabahu.
Anahitaji kupigana na madhabahu ambayo inamzuilia kuexist kwenye ulimwengu wa rohoni.
Aha. Alright.
Kuna madhabahu ambayo itakufuta. Wewe unaishi lakini hakuna vitu inafanyika. So huyu dawa yake ni aanze kupigana na madhabahu inayoongea kinyume naye.
Okay.
Na ataona anaona baraka.
Aha. Kuna huyu naye jina ni Talibana, alikuwa ameandika ujumbe akasema ya kwamba yeye alipelekwa akiwa mdogo kwa mganga na mama yake.
Naam. Naam.
Na sasa kutoka hiyo wakati, na alikuwa mtoto wa miaka 5 mpaka saa hizi anaotaga na yule mganga, anaona vile alikuwa amevaa ya kwamba hata na ni miaka, anasema kutoka hiyo time ni miaka 25, na hata saa hizi wakutana na huyo mganga atamjua vizuri, kwa maana huwa anaota na yeye kila wakati.
Mganga. Yes. Yeah. Aha. Aha. Kwa sababu madhabahu alipopelekwa kule alikuwa dedicated kwa yale madhabahu. Kwa hiyo huyu anahitaji maombi ya deliverance, aondolewe kwenye yale madhabahu.
Hiyo shida itaisha.
Itaweza kuisha pale. Kuna huyu dada naye anasema shida yake inakuwaga ni wanaume. Wanaume. Na anasema ya kwamba mama yake pia alikuwa tu vile, ya kwamba hata kuna wakati alikuwa anatengeneza urafiki na wale ambao wanafanya kazi kule kwao, na yeye pia anajikuta yani hawezi tosheka na mume wake, na sio mmoja ama wawili.
Huyo ni madhabahu ya usherati ambaye ameinherit hiyo kutoka kwa mama. So kile kipo ni kwamba anahitaji ivunjwe. Ikivunjwa hiyo covenant ikiharibika anakuwa huru. Yes.
Sikia huyu naye anasema hivi. Babake alikuwa askari mkuu, alikuwa askari mwenye cheo, lakini alikuja akaagamizwa na ukimwi wakiwa na mama yao. So then baadaye after 1 year wao walipo baba yake alikufa akiwa kwanza, then after 1 year mamake akarudi akaaga, then after 1 year nyumba yao na vitu zao zote zikashomeka, zile ambavyo waliasha, ile nyumba ambao walikuwa wamejenga na nini. Then kutoka hapo anasema ya kwamba sister yake ambaye ndiye alikuwa firstborn bado akaagamizwa na ukimwi. Then tukakuja hivyo, yule ambaye naye alikuwa wa pili kutoka nyuma, wakati alienda kuinuka, yeye alikuwa anafanya engineering, akapatana na ajali na akaaga, akaasha mtoto mdogo. Sasa pia naye anaogopa.
Hiyo ni altar of premature death. Ukifuatilia kabisa hata hiyo ukimwi sio ukimwi. Hiyo ni ile, hayo ni mapepo. Sasa kile nitamsaidia asiogope. Anahitaji kusimama leo hii. Aambie Mungu, kile kilichotangulia kwetu kikaangamiza walionitangulia, haitaniangamiza mimi. Nakata hii kitovu. Next time tafundisha kuhusu kitovu. Ajitenganishe na hiyo na atakuwa sawa. Na kama inamlemea aje kanisani, tutamuombea.
Hiyo ndio ile kitu ya maana sana, ili utaweza kumguide vizuri sana.
Yes. Yes.
Ujumbe, watu wako na mambo mengi ambao wanasema ni kwa ajili watu wamepitia, mtumishi wa Bwana. Zile ujumbe naona watu wanapitia mambo magumu sana. Kuna hiyo anasema ya kwamba vile umesema ya kwamba kuna wakati anasikiaga hata ameitwa anaitika.
Aha. Nilikwambia utasikia wakisema.
Ama pengine anasikia kuna mtu anakuja anasikia steps.
Ehe. Ehe. Aha.
Akienda kukaribia kwa mlango anasikia ai, kuna mtu alikuwa anakuja simsikii tena. Mambo kama yale. Kuna huyu naye anasemaje, Wairimu from Nyado, ubarikiwe sana. Wairimu from Nyado, Mungu akubariki sana sana. Mwingine pia anaitwa Tisha Isaac, anasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Mwagina mtumishi ni Tisha Isaac wa AIPCA Kayole. Nafurahia sana kuwapata leo. Nilikuwa hapa kwa kazi ni yangu namba 20. Baraka kwa wote. Amen. Asante sana.
Amen. Amen.
Huyo ndugu ni rafiki yangu sana.
Amen.
Mungu ambariki sana. Mungu niondolee madhabahu ya maugonjwa. Naamini yataweza kuondoa katika jina la Yesu. Kuna watu wanapitia ugonjwa, vile unasema ya kwamba akipata pesa lazima kuwe na magonjwa, either yeye agojeke ama mtoto ama mzazi, mambo kama yale. Wacha sasa nikaweza kusoma zingine hapa ili sasa tumalizie. Msovi G, nimekuona, ubarikiwe sana. God bless you so much. Mso anasema anafuatilia vizuri. Mwingine anaitwa Abale Karende, nimekuona, asante sana. Sisa Irene Jao, nimekuona, anasema shalom shalom. Nyote studio ubarikiwe sana. Mwingine pia anaitwa Millicent Akinyi, anasema shalom, God bless you so much. Abelo anasema niko na notebook na kalamu, tayari kuchukua note. God bless you so much. Aha, kuna huyu mwingine pia anaitwa Mwale wa Mugai, anasema powerful, God bless you so much. Dwiga Rozi nimemuona pia, anasema amina, God bless you. Mwingine pia anaitwa Same Mashuka, nimekuona, asante sana. Kuna ndugu mwingine anaitwa Boni, God bless you so much. Boni anasema ya kwamba ako ndani, God bless you so much. Steven Maina anasema ako ndani kabisa. Asante sana. Shanzimain Beki anasema may all the altars speaking against my progress be broken in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Thank you. Mary Kims nimekuona, asante sana Mary Kims, ubarikiwe sana. Unasema kweli kabisa. Asante sana. Aisha Aishi, Helen Mwende, madhabahu yanayotesa familia yetu yavujike Jina la Yesu, amen. Asante sana. Clementina Urasa anasema ni kweli kabisa mtumishi, madhabahu zimetupiga sana. Asante sana. Sisa Eliza Jao pia nimemuona anasema amina, God bless you kutoka kule Dubai, thank you. Mwingine pia anaitwa nani hapa, anasema ni Douglas rafiki yangu sana, muuzaji wa magari, anasema ya kwamba kuna wakati vile mtumishi anasema madhabahu ilikuwa imemkalia sana, alikuwa anajaribu kuinuka yanamrudisha chini mpaka ile siku aliweza kugundua na akaenda katika madhabahu.
Naam. Amen.
Na kuna mwingine pia anasema mtumishi wa Bwana ya kwamba kuna mahali alipelekwa akaambiwa ya kwamba pale anapelekwa sijui ni kwa mzee huwa anaombea watu. So kufika pale alikuwa amepelekwa na rafiki yake. Kufika pale yule mzee akasema ya kwamba ile matatizo wako nayo Mungu amemnenea, kwanza lazima alale na yeye kwanza, na mwenye walikuwa ameenda nayo naye akamconvince akamwambia itikia vile unaambiwa na mtu wa Mungu.
Tutafundisha hiyo, maana ni madhabahu ya false prophets ambao wakati ambapo huyu ameenda amelala na ule nabii, kitu huyu ajui kuna hawa manabii ambao lazima alale na wewe ndiye aweze kusharpen sensitivity yake kwenye ulimwengu wa roho ili apate vitu lazima, na ni covenant, ni amri ameamriwa.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Mhm. Aha. Ehe. Ehe.
So huyu mwanadada ako kwa shida na mambo yake mingi hawezi faulu, anahitaji kutafuta usaidizi.
Mhm. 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 Exactly. Sisa mwingine anaitwa Pauline Favored, Mungu ambariki sana. Huyu ako tuned kabisa. Thank you so much Pauline Favored. Mwingine pia anaitwa Shikwanyu Ike. Thank you so much, the power of the altars. Thank you so much. Mwingine ni rafiki yangu sana ambaye ni producer anaitwa Maish Foodie. Mungu akubariki sana Maish. Thank you so much. Mwingine pia ni Kenneth, asante sana. Millicent Akinyi, ubarikiwe sana. Na wengine wengi sana. Mtumishi wa Bwana, naona watu wana hisia tofauti na ni watu ambao wamepitia mengi sana sana.
Amen, amen.
Especially kuna hawa wengine wanasema ya kwamba vile umesema ya kwamba yeye huwa ana maji fulani ameweka pengine kwake, anaambiwa ya kwamba mahali ambapo utapiga magoti ukiomba hiyo maji uweke tone kadhaa, alafu apigie magoti pale aweze kuomba. Mambo mingi sana.
Hizo vitu ni demonic na tutakuja kufundisha baadaye tutakapoendelea mambo mengi ambayo hata watu wameenda, wengine wanachoma chumvi, wengine wana vile unavyosema, wengine wana mairizi, vitu vingi, wengine wanawasha mishumaa na wameokoka.
Aha. Ehe. Eh. Mhm. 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 Eh.
So tutakuja kuona hatari ya hii na inapigaje maisha ya mtu.
Mhm.
Alafu jambo lingine nilikuwa nafikiria tunapoendelea na somo hili, Mungu atusaidia kwamba siku moja tutakuwa na program ya maombi.
Ehe. Mhm. Maombi ni kweli, hiyo ni ya maana sana mtumishi.
Sasa watakuwa wanatuma tu, tunajua kama ni fulani, tunamuombea, tunamtenganisha na hizi vitu.
Hapo. Mm. Hapo umesema.
So nafikiria tujiandae, nikifunza next week, labda ile wiki nyingine tutakuwa na muda wa kufundisha kidogo, then tuingie kwenye maombi.
Mm. Mm. Exactly. Mm. Mm.
Maana jambo kubwa pia tunapowahudumia watu, heri tuwe na wakati pia wa kuwaombea deliverance.
Mhm. Mm.
Kuna watu hawezi tufikia, lakini akiamini pale kwa radio, Mungu anamfungua.
Eh. Mm. Exactly. Kuna hii swali ambayo nitauliza, huyu najua ameulizia wengi sana.
Naam. Okay.
Anauliza kuna mahali anaendaga maombi ama alikuwa amepelekwa. Akaambiwa ya kwamba aseme hili ombi la baba wetu aliye juu mbinguni sijui mara 70 kwa siku. Anasema, anauliza kama hiyo iko halali ama kuna uhatari wowote pale.
Mwangi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, Biblia inasema. Kile Yesu alifanya, alitupea just a pattern of prayer.
Exactly.
Alituambia salini hivi.
Aha.
Anytime unaingia kwa maombi, number one, lazima utambue uko na Baba anayekusikia.
Ehe. Mhm. Yes.
Baba yako ako wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Number two, jina lako litukuzwe.
Ehe. Mhm.
Kwa maombi yako mtukuze Mungu.
Mhm.
Sasa we kuwekwa mara 72, hiyo ni utumwa, ni mateso.
Hiyo ni utumwa mbaya sana. Hata mara 70 utamaliza saa ngapi na utafanya kazi saa ngapi?
Tutafundisha, tutawafundisha.
Oh my God.
That's why maandiko yanasema watu hawataenda tena kwenye milima, ila Baba anawatafuta waabuduo watakao muabudu katika roho na katika kweli.
Mm. Mhm. Na katika kweli. Yes.
Hiyo ndio kitu inatakana. Na maandiko yanasema hatujui kuomba, ila Roho Mtakatifu anatuombea.
Ehe. Mm. Mhm. Mtumishi, wacha sasa tumalizie.
Masaa yameenda sana.
Muda tu ndiye anatukosea.
Nakuta ujumbe ni mingi sana SMSs. Mungu wetu abariki nyote. Kwa hivyo malizia kwa namba ya simu, tuelezee mahali upo, tufuge katika maombi.
Amen. Basi msikilizaji wangu pale ulipo, Mungu akubariki. Kanisa letu liko, tuko pale Utawala. Ukija pale Utawala, mahali inaitwa Githunguri, opposite Automat Supermarket. Hapo ndipo tupo. Hata ukiuliza hao soja wa Automat, kanisa la ule mchungaji, wananifahamu. Tuko tu hapo tu. Namba yangu ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia tena.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Hiyo najua ya kwamba hiyo nilihakikisha mtumishi wa Bwana.
Yeah.
Kuna mtu mmoja tuliongea na yeye akaniambia yule pastor wa pale namjua, wanajulikana sana na kusaidia wakongwe na wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, mmekuwa mkifanya kazi njema pale.
Wow. Yaani wana hiyo ndio sasa jina wanatujua nayo.
Hiyo ndio sifa yenu sasa pale.
Yesu pokea utukufu.
Amen. Kwa hivyo tumalizie katika maombi.
Amen. Basi nataka tuamini Mungu pale ulipo, hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama uko kwa hii hali, nitaomba Mungu atakuondoa. Baba, asante kwa nafasi umetupa katika redio hii na katika kipindi hiki cha Sauti ya Neema.
Yes.
Ninaombea msikilizaji wangu mahali alipo na huyu anayenitazama kwenye mtandao.
Yes.
Ninaomba kwamba kila madhabahu, iwe madhabahu ya magonjwa, iwe madhabahu ya failure, iwe madhabahu ya umasikini, iwe madhabahu ya rejection, iwe family altars ambayo haitaki kuona wanainuka, leo hii ninawatenganisha nayo.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Navunja hayo madhabahu, nanyamazisha kila sauti kutoka kwa hayo madhabahu, na ninaomba kwa damu ya mwanakondoo Kristo Yesu ikanyamazishe kila damu inayoongea kinyume na watu wako.
Yes. Amen.
Baba, tunaomba uponyaji juu yao. Tunaombea biashara hizi zitainuka. Tunaombea ndoa hii itakuwa na amani. Hata huyu mama ambaye hana chakula dakika hii, Baba utapeana chakula.
Ndio Bwana.
Huyu ndugu asiye na kazi utambariki. Hawa wafanyabiashara wote na bariki biashara zao.
Yes.
Baba, asante kwa ajili ya mitambo hii, utaendelea kubariki.
Yes.
Hata mtumishi wako mtume utamuinua, na maono haya Bwana yatapanuka na yataenda taifa nzima na hata nje ya taifa.
Ndio Bwana. Yes.
Mbariki hata director wangu Mwangi, ukamuinue na jamii yake.
Amen.
Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Nataka nikaweza kuweka namba yako hapa mtumishi.
Amen.
Nilikuwa nimeiweka pale lakini ni vyema pia nimeona ni vizuri nikaiweka hapa.
Yes.
So irudie tu mtumishi.
Namba yangu ni 0706
07 0706 that is 94 58 21.
94 58 21. Amen.
Exactly. Nimeweza kuwaekea pale na ili najua ya kwamba wataweza kuifuatilia pale.
Amen. Amen.
Na Mungu wetu akubariki sana mtumishi kwa kazi njema unayoifanya, na Mungu wetu akaendelea kukuinua zaidi.
Hallelujah. Amen. Nashukuru
Najua siku ya Jumamosi tutaweza kuendelea pale.
kabisa.
Asante sana.
Asante.
Hata kuna Clementina anasema ya kwamba Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tunatamani kuendelea kuwasikiliza.
Na mimi ningewaomba wasupport, walipe.
Yes, exactly.
Wakilipa tunaweza kuwa hata mara tatu kwa wiki.
Yeah, exactly. Ni kweli mtumishi.
Hata wakikubali kulipa kila siku, tutakuwa kwa studio.
Tutaweza kuja.
Mimi hata wasinitumie pesa, watume tumie uniambie wamelipa.
Exactly. Exactly.
Tuko.
Exactly. God bless you so much.
Amen.
Thank you so much. Asante msikilizaji, mtazamaji, Mungu wetu akubariki sana. Tutaweza kusimamia pale kwa leo. Hata masaa naona tumeweza kupitisha ni saa 1:08. Mimi naitwa Mwangi wa Video. Kuwe na usiku mwema na jioni njema, na siku ya kesho ukaende pale kanisani kumwambia Mungu ni asanti, na utakuwa umebarikiwa sana. Ukuwe na usiku mwema. Tukutane na wewe siku ya kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapa saa 1 asubuhi kamili tukiwa naye Pastor Malcolm, na Mungu wetu akubariki. Mtume Alexander John ataweza kukuja na ili akaweza kuendelea kutoka pale. Jina langu naitwa Mwangi wa Video. God bless you so much.
Githima ya Amba FM 99.9.